Akili sawa wewe? Tunaongea na wewe una akili kweli wewe? Yaani unaona mwanamke humu ndani? Hivi hujaona sehemu zote za kwenda ambako umlete mwanamke wako humu ndani? Hebu sogea hapa.
Ah, wewe
Ah, we shika adabu yako.
hivyo dada, mbona pesa kunifuatilia?
Nakufuatilia eh? Nikufuatilia wewe mimi nani yangu wewe? Bado nikufuatilia bwana wangu mimi wewe. Huna haya, huna akili, yaani fahamu pia huna. Humu ndani tunakaa mimi, wewe na mama. Vyumba viko hivi. Kwa hiyo umeona wewe uchukue mwanamke huu hichi mwanamke chako ukileta humu ndani. Eh? Sasa nisikilize mwanzo na mwisho. Umlete mtu wako hapa. Wewe unanielewa na wewe? Bwana wako kama anakutaka guest house chochoroni. Haya, tembea.
Yaani huyu hapa atakuja na ataendelea kuja.
Hapa hawezi kuja. Wewe nisikilize. Mimi nani? Mimi nani? Mimi nani? Mimi nani nakuuliza?
Hata kama ni dada yangu, ni dada yangu.
Niambie. Ni dada yako eh? Haya, pita naye hapa. Ujinga hapa tutaki. Sio tumeelewana?
Huyu hapa ni nyumbani na ataendelea kuja kama kawaida.
Huyu aje hapa. Huyu hapa hawezi kuja. Wewe usikanyage hapa. Mchukue bwanako mwende.
Ondoke.
Haya, salamu zao.
Achana naye.
Usilete tena hapa.
Achana mimi, atakuja kama kawaida.
Nakwambia wewe, hivi unaiona hii kitu gani? Wewe. Shenzi kabisa wewe.
Odi.
Karibu.
Shikamoo mama.
Maraba. Karibu ukae hapa. Nimekuja kumwona mwenzio eh?
Ndio mama, sio nimemkuta.
Unakuja tu hivi hivi tu yani. Hata kitu chochote mkononi huna. Si uende ukadange huko mletee mwenzio chochote. Eh? Si unajua anaumwa.
Kwani anaumwa nini?
Hivyo mama. Hivyo unachokifanya unahisi kabisa uko sahihi? Usizungushe zungushe hapo. Tabia za kunifuatilia umeanza lini? Sina kuuliza wewe, usinitumbule mimi macho mimi. Tabia za kunianza
We, usinipandishe kichaa saa hizi. Nitafute mimi wewe ule, kila kitu nitafute mimi.
hivi nafahamu mama unanikosea sana.
Afu nakukosea. Una kazi gani na kuuliza? Utanichanganya saa hizi.
Kwa hiyo kama ukikosea nisikwambie kwa sababu mama yangu mzazi.
Nimekosa nini? Nimekosa nini? Nimekosa nini?
Ulichomwambia kikosa hii. Mama, ujue tusije tukafikishana mbali. Tusije tukagombana. Na kuheshimu kama mama yangu. Sikupenda tabia uliyomwambia huyu kwamba akadange anahitaji pesa ya kula.
Una pesa sasa, una pesa za kula au za kuweka maisha yako na mkeo? Wewe unafanya kazi gani? Mpaka mimi nitafute ndio wewe upate kula. Unaweza kuniambia mimi unafanya kazi gani unanipa kula mimi? Unafanya kazi gani wewe? Akadange.
Hivi unamjenga au unambomoa?
Una kazi gani hapa katika ndani ya nyumba hii? Zaidi ya kwamba mimi chakula nikileta ukile, katafute nyumba kule na wewe kakae. Mbwa wewe. Njoo hapa pesi, unaingia ndani kufanya nini? Rudi hapa.
Wewe mama. Haya, unapeleka wapi hiyo simu?
Nini?
Naongea na wewe, kwa nini unaona mimi naongea na nani hapa?
Kwani simu huwa zinaendaga wapi?
Hivi wewe kumbe unijui. Sasa ngoja. Hivi wewe una haya? Yaani mwanamume mzima kabisa unashindwa kutafuta kazi wewe. Rudisha simu hiyo.
Afu hapo umeanza kunifuatilia sana.
Rudisha simu. Eh?
Ufi yako kakata sare, hana hela kulipia.
Kwa hiyo kama kakata sare, rudisha simu.
Hana hela kulipia. We, nitakupiga ngumi hiyo mwana msogeze.
Wewe sikiliza. Mamako sana anakufuga humu ndani.
Nini? Wewe mwenye ufugi, wewe ufugi.
Ufanyi kazi yoyote, kazi kulewa, vijana mke vyako unavileta humu ndani. Yaani wewe ni hasara. Bonge kupa mwanamke, rudisha simu.
Memba hapa afu fanya lolote.
Jua tutauana.
Wewe.
Wewe Leta simu.
Wewe nakuheshimu.
Unajua usinione mimi mnyonge, usione mimi mnyonge.
Nakuheshimu. Nakuheshimu. Nakuheshimu.
Unanielewa? Wewe kama mamako anakulea vibaya, mimi siwezi kukulea vibaya.
Afu kama nimesikia.
Leta simu.
Wewe mwenyewe ukaolewa huko.
We.
Nitakukanyaga wewe.
Hivi mama, huyu mwanao ana akili kweli jamani?
Wewe bwege ni?
Haki yangu, simu yangu, anako na kumuuza kisa mwanamke wake.
Yaani hapa mnagombania hii simu? Hivi mnagombania hii simu?
Simu yangu mama. Anako kuuza kisa mwanamke wake ana sare.
Hivi wewe, kwa nini ugombana kakako?
Yaani wewe mama ana akili mwanao.
Sio hana akili, mnagombania hii simu.
Sasa mama si yangu lakini.
Ndio nakwambia hivi, hapa ulipo wewe huna kasoro hata kimoja. Yaani mzuri kweli kweli mwanangu. Na kuomba utafute nyumba na wewe ya kwako ili uepuke kugombana na kakako.
He? Kwa hiyo mama, kwa hiyo mimi hapa ni yame, unampendelea kwa mwanao, si ndio? Kwa sababu mwanao wa kiume, si ndio unampendelea?
Tena hata kesho uondoke kabisa.
Mimi niondoke.
Toka. Wote ni watoto wangu, lakini mnanikosea, mnaninyanyasa. Na hii nyumba nitaiuza hii. Na nitawauza wote nyumba ndani. Shenzi.
Vyombo yenyewe sioshi.
Odi.
Karibu.
Shikamoo.
Marahaba, karibu mwanangu.
Asante.
Tunachambua chambua kamboga hapa. Na wewe unakuja.
Kweli mama.
Tunapokea. Asante mwanangu. Sasa hapa kamvua kananyesha lakini
Naona umekaa tu hapo, haunyeshewi.
kamvua kenyewe kadogo kadogo lakini kakazalau.
Mwenzangu nimemkuta.
Bahati mbaya mwenzio katoka sasa hivi yani. Haki ya Mungu, hujamkuta kabisa. Hapa nilikuwa nachambua kimatembele ndio nipike, sijui umeniletea nini mwanangu leo.
Nitaenda kuangalizia ndani bwana.
Naanza kufurahia maana leo hichi kimboga naweza kakiweka pembeni.
Sema mimi nilikuja tu kumuona mwenzangu, kama hayupo, niache nirudi zangu nyumbani.
Oh, sawa.
Sema shike na hivyo utaongezea unga.
Leo Mungu akujalie sana, akuzidishie na ulipotoa pale kesho parudishiwe pale pale.
Amina mama.
Hicho ndo nilichokuwa nataka mimi mwanangu. Hata sitaki tena hapo kuchambua tembele, ndo za kununua vipande vya kuku.
Haya bwana mama, mimi naondoka.
Maana leo na kivovua na kinanisumbua, ngoja niondoke ndani kwanza.
Akija basi namwambia nilikuja.
Haya, nitamwambia. Haya. Ehe.
Jamani, yani imekuwa vizuri sana. Asante Mungu. Haya wewe. Hivi yani dunia nzima hujaona. Mpaka ukachukua bwanangu mimi. Yaani mwanamume yote hakuna isipokuwa bwanangu mimi. Hivi una akili sawa wewe? Eh? Unajitambua kabisa kwenye kichwa chako wewe? Naongea naye niangalie mimi, usiangalie huko. Niangalie mimi. Eh? Nakuuliza hivi, unajikuta nani?
Naomba unisikilize cha.
Tulia.